Mungu ameona. Haleluya! Wote mlionipokea na mimi ninafurahi kupokelewa Beroya. Mungu akawe mlinzi wenu. Ninaamini kwamba tutafanya kazi. Haleluya! Washiriki wa kanisa la Beroya, nitakuwa na hotuba yangu kwa sababu ya muda. Ni wangapi wanasema pastor, kwa sababu muda umeshaisha hivi, hebu usihutubie siku ya leo, utahutubia siku nyingine. Punga mkono. Wangapi wanasema pastor, japo kabla kamesha, hebu hutubia tu tusikie hivi. Haleluya. Si ninajua wengi tumekuja tumsikie pastor anaposema. Haleluya. Na mimi najua sana. Lakini pia niweze kusema kwamba tunakwenda kujenga makanisa. Simseme amina. Ninakwenda kujenga makanisa. Kwa hiyo wewe kama uko na wivu wa kutokujenga makanisa, mimi mstari wangu wa mbele ni kufanya maendeleo kwa kwenda mbele. Haleluya. Makanisa yatajengwa. Usipojenga wewe, tunajua wapo watakaohitaji kujenga. Tumechoka kukaa kwenye magofu, tumechoka kukaa kwenye mavibanda umiza ya video. Haleluya. Tunataka kujenga makanisa. Mengi nitayazungumza, lakini leo wacha nihutubie. Haleluya. Surprise kwa kwaya. Kwaya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mmeimba na mmenifurahisha siku ya leo. Ijumaa yote itakuwa ni kwaya day ya wiki. Haleluya. Mwende mjipange kisawasawa. Ijumaa mandhari yatengenezwe hapa. Hilo nimesema mimi baba wa mji nimemaliza. Tutakuwa na kwaya day kila baada ya wiki moja, kwaya day, yeah, kwaya day. Kwa hiyo mwende mjiandae. Ijumaa njoo, tutakuwa na kwaya day hapa tangu asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 12 tunafunga sabato. Nitaalika baadhi ya kwaya zitakuwepo hapa. Nitaalika kwaya Buseresere, mimi namalizaga hapo hapo. Yaani wewe nielewe hivyo hivyo. Nitaalika kwaya ya Katoro na kwaya ya Mizeituni na kwaya zingine zitakuwepo hapa. Kwa hiyo nenda mjipange kikwaya kwaya. Nataka tujifunze namna ya kuimba. Haleluya. Si mimi ni mwimbaji bwana. Kwa nini sifanye kazi na nyie? Mbona kama mmekasirika hivi? Washiriki, Ijumaa ni siku ya kwaya day. Haleluya. Ya mtaa. Kwa hiyo usipoleta kwaya yako tutaiwekea X. Waimbaji mwende mjipange namna ya kula, mpange namna ya wageni wetu watakao kuja watakulaje, au waimbaji andaa chakula njoo nacho, au umekasirika. Tunataka Ijumaa nyimbo tu hapa. Yaani nyimbo tu na mchana wa leo. Haleluya. Ninawakaribisheni katika huduma yangu na mchana wa leo nitakuwa na ibada ya pekee sana na ninawalikeni sana. Somo langu la mchana wa leo linasema muda uliokaa katika mlima huo sasa yatosha. Muda uliokaa katika mlima huo sasa yatosha. Ngoja nikwambie, kuna watu wamekaa katika milima mbalimbali, na ninapoangalia katika ramani ya dunia kuna milima mikubwa na midogo, na kuna milima ambayo imebeba wanyama mbalimbali. Sikiliza, kuna milima ambayo watalii wanakuja kwa ajili ya kuiangalia. Sikiliza nikwambie, kuna namna fulani nimewahi kuona milima mingine katika sehemu fulani, watu wanaifanyia mazingira fulani, milima inahama. Na ngoja nikwambie, katika maisha yako, katika fikra zako, katika maeneo unaokaa, muda huo yatosha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji nikwambie, tunapotembea katika safari ya mtaa huu, tunapotembea katika maisha, tunaona namna dunia imeharibika, watu wameyumba, vizazi vimeharibika, sayansi na teknolojia imeongezeka, hao watoto wadogo wanabakwa. Sikiliza nikwambie, watu wa umri mkubwa wamepoteza direction ya maisha yao. Lakini siku ya leo nahitaji nikwambie, muda uliokaa katika mlima huo sasa yafanye nini? Tuombe. Baba, tunaingia katika ibada ya mchana wa leo. Yawezekana tumekaa katika milima mbalimbali, milima yenye wanyama wakali, milima yenye mapango, milima ambayo haistahili watu kukaa, lakini kwa neema yako wana na binti zako wanaponisikiliza siku ya leo, tunahitaji tunapoianza safari katika mtaa wa Beroya, milima na ule muda tuliokaa katika milima hiyo sasa yatosha. Tunahitaji tusogee karibu na msalaba wako, ni kwa jina la Yesu Kristo, amina. Sikiliza nikwambie, James huyu alikuwa ni Mwingereza aliyekuwa anaishi katika maeneo ya Uingereza, na James huyu alikuwa na kampuni zake na anaishi katika maisha yake ya kwenda kutalii katika mazingira mbalimbali. Kama unanisikiliza, punga mkono wako mchana wa leo. James alipenda sana kutalii, lakini James alibahatika kupata watoto wachache katika maisha yake. James alikuwa na watoto wawili, na James huyu alikuwa na kampuni zake zinaitwa James Foundation, kampuni ambazo wengi waliajiri watu wengi, ndio, na aliajiri watu ambao wengine ni Waadventista wa Sabato, ndio. Na James huyu katika maisha yake alipenda kusocialize na watu, alipenda kukaa na watu mbalimbali. Ngoja nikwambie, James kipindi fulani akamwambia watumishi wake, hii ni season, ni wakati wa kwenda kutembea, na wakati huu tunahitaji tutoke maeneo yetu hapa ya Uingereza twende maeneo ya Japan ili tukatembee katika milima fulani ambayo volcano inatokea. Bwana Yesu asifiwe. James akawachukua rafiki zake hao wafanyakazi wake, akaondoka nao akaenda Japani. Kule Japani unapotembelea, ukiangalia kwenye ramani ya Japani kuna milima ya volcano maeneo ya Hotaki. Na akaondoka James akatembea nao, akachukua watu watatu, akaambatana nao na alipofika maeneo yao ya kule Hotaki Japani, wakamwambia, sikiliza James, sasa hivi sio rafiki, muda uliokuja ni muda mbaya. Sikiliza James, haupasi kwenda katika milima ile kwa sababu miezi hii ya tatu ndio milima inalipuka, ndio volcano inalipuka. James, tafadhali usiende. James akasema, sikiliza, mimi ninazo pesa zangu, nimetoka kule Uingereza, lengo kubwa ni kwenda kutalii na nimekuja kwa ajili ya kutalii. Sikiliza habari hizo za milipuko, habari hizo za milima kuto kueleweka, mimi sielewi. Ninakwenda kutalii na ndiyo nia yangu, na nimetoka huko na nimekuja huko na nimekuja kwa ajili ya kuangalia milima ya hii ya volcano hapa Hotaki. Akapokelewa vizuri James. James akatembea akaenda sehemu ya mapokezi, akapokelewa na wale walinzi wa milima ile, na wakamwambia, tahadhari, tumeweka kamba imeandikwa danger, usikanyage. Na ndipo James akasema, mimi nitakwenda, haiwezekani, mlima ule ninaupenda, nitakwenda kuangalia volcano, nitakwenda nitasimama, walau nifotoe picha, nimrushie mke wangu ambaye nimemwacha Uingereza akiwa na ujauzito. Amazing, akiona aseme yes James, you are very beautiful. Akaondoka akaenda, hakuangalia, akazuiliwa na walinzi, akakataa, akasema mwili ni wangu na damu niliyo nayo ni ya kwangu, napaswa niende nikaangalia milima hiyo. Na akaruhusiwa James kuingia. Wale wafanyakazi waliokuwa nao wakakataa, wakasema hatuwezi tukaenda sisi, kama unakwenda James, nenda peke yako milimani. Sikiliza, James anaondoka akiwa anatembea, anakwenda kwenye kilele cha mlima kule Hotake Japani. Anafika, anaanza kufotolewa picha. Kila anapopanda kilele cha mlima anawaambia nifotoeni picha, angalia nilivyopendeza. James kipindi anapanda kwenye kilele, akifika sehemu fulani anashika kiuno, anasema hapo nimependeza, fotoa picha. Wanafotoa picha. Wengi walimuonea James huruma. Ngoja nikwambie, wengi walimlilia James, na wale walinzi wengi walimuonea huruma, wakasema huyu amekwenda kupotea. James kwa sababu alikuwa na uwezo wa maisha yake. Haujanielewa. James alipenda kwenda kutalii, alipenda kupanda milimani, akaenda James namna alivyo. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya zoni, siku ya ukana, siku ya hatari, ndio miezi ambayo milima ilikuwa inalipuka, na ndipo James anapanda mlimani, watu wanafotoa picha, kameramani wake hawakusogea karibu na mlima, walisimama mbali mbali, na ndipo James anapokwenda, kameramani wake wanazidi kurudi nyuma. Hali ya hewa kule Hotake Japani inachafuka, na ndipo James anakwenda kwa kujiamini. Ngoja nikwambie, kuna wakati umekubali kufotoa picha, haujanielewa. Kuna wakati umeonesha style fulani za amazing maeneo fulani, lakini mlima uliokaa kwa muda huo yafanya nini? Yatosha. James anatembea, anapofika kileleni Mume wangu anajua kukaa stali mbalimbali za ufuataji wa picha. Na ndipo James anakaa chini, ananyosha miguu chini. Na ndio wakati wa mlipuko wa volcano unatokea. James akiwa amekaa tu hivi, watu wanaangalia, wengine wanashuhudia, ndipo mlipuko ukatokea. Unajua nini? Mlipuko wa volcano unapokuwa unatokea, hasa maeneo ya Japani, ardhi wake inabadilika, mawe yote yanakuwa ya ujiuji. Kuna uji unatoka chini wa moto, mwingine dunia inabadilika. Yaani hivi mlima ulikuwa unaona ni mzuri, miti yote inabadilika. Badala ya miti kukaa imesimama, miti yote inazama chini na inaonekana uji uji unatokea, na ule uji uji ni hatari, unachoma na kuunguza. Na James akiwa amesimama hivi, amekaa chini na ndipo na pale mlima unapolipuka, James anafia kwenye mlima kule Ontake, Japan. James alilizika kukaa, kusafiri katika mawazo yake peke yake. James alilizika kukaa katika maeneo bila kusikiliza ushauri. James anafia pale. Picha yake ya mwisho ilionekana James anavua miwani na kukaa chini. Ndio wanapomwambia mke wake kutoka Uingereza kwamba mume wako amefia katika maeneo fulani hivi, na kwa sababu ya utalii, mke wake aliyekuwa mjamzito aliyekuwa anaitwa Anna, anapokuja kutoka katika maeneo yake ya kuishi, anapofika anaangalia, anasema, James mume wangu, yawezekana picha zako zimetoka vizuri, lakini sasa umepotea, sitakuona tena James. Ulipenda kukaa katika milima ya volcano na sasa milima inalipuka na angalia sasa hauonekani. Nani atakayenifariji? Ngoja nikwambie, muda uliokaa katika mlima huo, rafiki yangu wa Beroya, sasa yatosha kwa jina la Yesu. Haleluya. Muda unaotembea na kuzunguka mlima huo unaofahamu peke yako, sasa inatosha. Tunahitaji tumtafute Beroya katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Tunapoangalia fungu kuu, fungua katika Biblia, tuangalie katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 6. Fungua, twende haraka kidogo, na kwa sababu ya muda tunahitaji twende tuangalie Mungu anawaambiaje wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanapomkabidhiwa Musa, Musa anatembea nao katika jangwa. Musa anaondoka akipambana na mambo makubwa katika jangwa. Ndio Musa alizunguka katika milima, milima ambayo haikueleweka, milima iliyokuwa na majangwa makubwa. Na ndio maana wana wa Israeli tunaambiwa walitembea jangwani kwa muda mrefu. Sikiliza sasa, tunaianza safari katika jangwa, tunaizunguka milima. Kuna watu wamekatalia kwenye milima fulani, hawataki kushuka, na wengine wamependezwa kukaa katika milima hiyo. Kila siku kunapokucha, wameonekana wao wanapata shida, wanabaki kwenye milima hiyo, wanalia, wanabaki katika milima hiyo. Leo nahitaji nikwambie, Mungu anawaagiza wana wa Israeli wasafiri waende mpaka katika mlima wa Horebu alipowaagiza waende. Kama unanisikia, punga mkono wako mchana wa leo. Haleluya. Fungua na wasaba, kama umepata sema amina. Haleluya. Fungu la 6, Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko wapi? Akasema, mlivyokaa katika mlima huo yafanya nini? Mstari wa 7, geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya nini? Ya milima ya watu gani? Ya Waamori, na mahali pote palipo karibu na wapi? Katika hiyo Araba na Negebu na pwani pwani, nchi ya watu gani? Nchi ya Wakanani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa. Mto wa wapi? Mungu anapomwagiza Musa akimkabidhi madaraka ya kutembea na wana wa Israeli, mnapaswa muondoke mwende mpaka mto Frati. Nilipokuwa nasoma katika teolojia, mto Frati ni mto ambao ulikuwa na maji mazuri, mto ambao watu wengi walipenda kwenda kuangalia mazingira yao na mandhari yao. Mto Frati ndiyo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli wakakae pale, kwa sababu aliona wamekuwa na manunguniko safarini. Hamjanielewa. Aliwaangalia wana wa Israeli akaona wana wa Israeli wamekaa Haleluya. Unapaswa uache manunguniko, usonge mbele, ufanye kazi, kwa sababu Mungu anahitaji watu majasiri wa kufanya kazi katika mtaa wa Beroya. Siseme amina. Israeli wanatembea kifua mbele wakimwamini Musa, lakini Musa anatembea kifua mbele akimwamini Mungu. Israeli wanapokata tamaa wanafikiria ni wapi waelekee, lakini Mungu anawaambia tokeni katika majanga hayo, tokeni katika maeneo hayo. Yawezekana hamtafika Kanaani. Yawezekana mmeanza manunguniko na manunguniko hayo yataathiri vizazi vyenu. Tunapoanza kusafiri katika kipindi hiki, tutakutana na magonde na mabonde makubwa ambayo yatatukatisha tamaa katika mtaa wa Beroya. Ninawaambia kwa jina la Yesu, kwa sababu kiongozi wenu aliyeteuliwa na Mungu amesimama kuongoza, msikate tamaa kwa jina la Yesu. Simameni imara na Mungu wa mbinguni aliyewavusha wana wa Israeli akawatoa katika ile milima, atatufikisha mto Frati tutakapopumzika. Amazing praise, hallelujah. Sikiliza. Sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya rafiki yangu. Kama kuna mtu amesinzia, mwambie pastor mgeni anahubiri, nyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, kuna wakati unapaswa kutopuuza sauti ya Mungu ikinena, nawe amua kusema sasa yatosha kwa jina la Yesu. Haleluya. Matatizo uliyo nayo, shida ulizo nazo, masumbufu ulio nayo unayopitia, yawezekana ni sababu umeng'ang'ania kukaa katika mlima huo na hutaki kuondoka. Sikiliza, umeng'ang'ania mlima ambao wewe hutaki kuimba kwaya, mlima ambao unapima wahubiri, mlima wa kuangalia watu na kudharau, mlima wa kukaa maeneo bila kumtambua Mungu. Mchana wa leo nahitaji nikwambie kwamba sikiliza, jipime katika maisha yako. Katika mlima huo uliokaa, Mungu anasema sasa yatosha. Unahitaji upige hatua, ondoa manunguniko na yatakusafisha shida zako kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, anawaambia maneno haya leo. Mungu anasema ondoka Horebu, sababu yawezekana usipotii utafia hapo katika mlima huo. Umekuwa ukilalamika, uchumi wako hausongi, ni kwa sababu umeng'ang'ania katika mlima huo. Mbele watoto wako hawapati kazi, watoto wako ni wagonjwa, hata umehangaika kutafuta kazi upati, kumbe ni kwa sababu umeng'ang'ania katika mlima huo. Sikiliza, kumbe umepunguza mara nyingi, sababu umepunguza sauti ya Mungu Bwana Mungu wako. Na leo nahitaji nikusihi, toka katika mlima huo na Mungu atakuweka kuwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanaisraeli wanapokubali kusafiri, wanatembea wakiomba, wakimlilia Mungu, wakisema Mungu tusaidie, wao walisafiri salama. Haleluya. Mungu anawaagiza kwenda katika vilima vya Waamoni ili wapate usalama wao. Wana wa Israeli walipotembea wakiwa jangwani walipata shida sana. Mataifa mengi yalichukia wana wa Israeli sababu walimuomba Mungu. Watu wengi walichukia wana wa Israeli kwa sababu walitembea na sanduku la agano. Ukiangalia Wafilisti wanaotafuta Waisraeli ili waweze kupambana nao. Ni kwa sababu gani? Walijua kuna watu ndani ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokata tamaa, ngoja niwaambie waimbaji wangu, wakati mwingine mtakatishwa tamaa, simameni imara, mwende mpaka vilima vilima kule katika mto wa Frati kwa jina la Yesu. Wazee wangu wa kanisa, kuna sehemu tutalumbana, tutagombana, tutasiginana, msikate tamaa. Safari yetu ni kwenda kwenye mji wa vilima vilima kule kwenye mto Frati, na tutapumzika siku moja. Haleluya. Ndugu zangu, ngoja niwaambie maisha yako ulio nayo ndio, sikiliza, tabu unazozipata inawezekana kuna wakati umeng'ang'ania katika milima hiyo uliokaa, imekuwa ni milima, hata kupanda kwako kumekuwa kwa shida, watoto wako hata shule wameshindwa kwenda, yawezekana magonjwa kila wakati. Using'ang'anie katika mlima huo, muda wa kukaa katika mlima huo Beroya sasa yatosha kwa jina la Yesu, sasa yatosha kwa jina la Yesu. Katika milima hiyo, sikiliza nimalizie, anasema anawaagiza Israeli kwenda nchi ya Kanaani na Lebanoni hadi mto mkubwa, mto wa Frati. Mungu akihitaji kukutendea mambo makubwa, Uliopo. Siku moja, kama unanisikiza punga mkono wako. Mama yangu, nilikuwa na umri wa miaka wa wiki 2 hivi. Mama yangu ananiambia, kulikuwa na vita vya koo kati ya Wakila na Walechoka na Wanyabasi, wale wanaotokea kanda za kule juu. Sasa nikiwa mdogo sana, mama ananihadisia, ananiambia nilikuwa naishi katika nyumba ya kichungaji, baba yangu ni mchungaji, na katika maeneo yale ndio kengele ilikuwa inagongwa maeneo ya shuleni, kulikuwa na kanisa pembezoni, kengele inagongwa, kengele inagongwa, na ndio ishara ya watu kwenda vitani. Na nilipokuwa nahadisia nasema kwamba baada ya kuwa nina hizo wiki kadhaa hivi, leo ikapigwa, watu wakakimbia. Sehemu maalum watu walikimbilia ni milimani. Na mimi nikiwa kadogo sijitambui, acha leo nimekuwa kajanja kajanja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mdogo sijitambui, mama yangu mzazi akanibeba usiku wa manane, akasema nimezaa mtoto hawezi kuuawa, nimezaa mtoto huyu ambaye Mungu amenipatia, yawezekana bora nife, lakini yeye akapona. Mama yangu akanibeba akanifunga kwenye kanga. Ananiambia kwamba kipindi hicho maisha yalikuwa ni magumu sana. Alinifunga kwenye kanga iliyokuwa imechanika hivi na wakaondoka, akabeba mgongoni, akakimbia nami kwenda mlimani. Anapofika maeneo karibu na mlimani, anakutana makundi ya watu wamekaa wakiwa wamekimbilia milimani. Bwana Yesu asifiwe. Mama ananihadisia anasema alipoona kwa mbali alipiga magoti akaomba, akasema, Baba, kama hutaniruhusu kukaa katika mlima huu, usiniruhusu nikaenda. Na ndipo kumbe wote walikuwa wanakwenda kwenye mapango ya mlima ule. Yale mapango yalichimbwa na wakoloni enzi zile, wanakamata watumwa na wanawapeleka katika safari hizo za utumwa. Wanakwenda wanakamata watu, wanakwenda kuwatumikia. Na mapango yakiwa yamebaki, sikiliza, mapango yanapokuwa yamebaki kwa muda mrefu, yanakuwa ni mapango ya wanyama wakali, yanakuwa ni mapango ya wanyang'anyi, wezi wote wanakimbilia mapangoni. Wale wote ambao ni wazinzi na watu wengine wanakimbilia sehemu ya maficho. Mama anasema alipofika pale akamwambia Mungu, Mungu, yawezekana ule mlima ndio utakuwa nusuru ya mtoto wangu. Sasa naomba